Is derived from Romans 26,
Ujumbe wangu siku ya leo unatoka katika Warumi 20 na
Romans 8, that 7.
Warumi 8:37.
But let us start from that 5.
Lakini wacha tuanzie hapo 35.
Who shall separate us from the love of God?
Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Who shall separate us from the love of Christ?
Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Shall tribulations or distress or persecution or famine, nakedness or peril or sword?
Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga?
As it is written, for your sake, we are killed all the day long.
Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa,
We are counted as sheep for the slaughter.
tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa.
No.
Lakini
In all these things,
katika mambo haya yote,
I say in all these things,
lakini katika mambo haya yote,
in all what you are going through,
katika mambo yote unayopitia ndani yake,
in all that you will go through,
katika yote ambayo utakayoyapitia,
in all that you are feeling this morning,
yote ambayo unayohisi asubuhi ya leo,
in all that has been done yesterday,
na yote ambayo yaliyofanywa jana,
last month,
mwezi uliopita,
3 months ago,
miezi 3 iliyopita,
3 years ago, in all these things,
miaka 3 iliyopita, katika mambo haya yote
we are more than conquerors.
na zaidi, sisi ni washindi na zaidi ya kushinda.
In all these things,
Katika mambo haya yote,
in whatever you are going through,
kwa yote ambayo unayopitia,
when you're going through the fire of Corona,
wakati unapitia ndani ya moto wa corona,
even if it has not touched you,
hata kama haijakuguza,
it has touched you one way or the other.
imekuguza kwa njia moja ama nyingine.
And some of us are in pain
Na wengi wetu wako katika uchungu
more than them that are in hospital.
hata zaidi ya wale ambao wako hospitalini.
Some of us are in distress
Wengine wetu wako katika kufinyika mawazo
more than them that are lying in the hospital beds.
zaidi ya wale ambao wanalazwa katika kitanda cha hospitali.
But my friend, you that are seeing me right now in the diaspora,
Lakini wewe rafiki yangu unayenitazama sasa katika Ulaya,
you that are watching us in Kenya,
wewe ambaye unayetazama katika nchi ya Kenya,
you that are watching us in Qatar, in all the parts of the world, the Lord is telling me and you that in all these things,
wewe unayetutazama ukiwa Qatar, katika sehemu zote za dunia, Bwana ananiambia ya kwamba katika mambo haya yote
we are more than conquerors.
sisi ni zaidi ya washindi.
Can you wave your friend and tell him, I am more than a conqueror?
Inulia rafiki yako mkono, mwambie wewe ni zaidi ya mshindi.
Hey, can somebody shout?
Mtu apase sauti.
In all these things, in all these things, I am more than a conqueror.
Katika mambo haya yote, katika mambo haya yote, mimi ni zaidi ya mshindi.
Who is that who is more hurt
Ni nani huyu ambaye ameumizwa sana
than a person who has gone through very painful times
kuliko yule mtu ambaye amepitia katika hali ngumu sana
and has decided to slaughter all his children?
na ameamua kuwachinja watoto wake wote?
He has decided to hang himself.
Ameamua kujinyonga,
He has decided to drown himself in a river.
ameamua kujitumbukiza kwa mto.
My brother, my sister, we are not going to hang ourselves.
Ndugu yangu, dada yangu, hatutajinyonga,
We are not going to drown ourselves. We are not going to kill our families.
hatutajitumbukiza katika mito, hatutaua jamii zetu,
We are not going to be mad.
hatutakuwa wenda wazimu.
In all these things, we are more than conquerors through Christ who strengthens us.
Katika mambo haya yote sisi ni zaidi ya washindi kupitia kwa Kristo anayetutia nguvu.
He is our strength.
Yeye ndiye nguvu zetu,
He is our stay.
yeye ndiye makao yetu,
He is our food.
yeye ndiye chakula chetu,
He is our clothing.
yeye ndiye mavazi yetu, yeye ndiye biashara yetu, yeye ndiye kazi yetu, yeye ndiye kila kitu kwetu.
He is our business. He is our job. He is our everything.
Our families will be intact.
Jamii zetu watasimama imara.
Our jobs are coming back.
Kazi zetu zitaturejelea.
Our businesses are coming back.
Biashara zetu zinarejea.
I prophesy to you today.
Ninakutabiria siku ya leo,
In all that you are going through,
kwa yote ambayo unaopitia ndani yake, iseme,
tell it, shout it, shout to it.
itangaze, itangazie.
In all these things, you are coming back.
Katika mambo haya yote unarejea tena,
And in a better way.
na hata kwa njia nzuri zaidi,
And in a better way.
na hata katika njia iliyo nzuri zaidi.
He is God.
Yeye ni Mungu.
He made the world through his word.
Alifanya ulimwengu kupitia kwa neno lake.
He spoke the word to be.
Alisema neno la kuumba.
He said, let there be.
Alisema wacha kuwe, wacha kuwe, wacha kuwe, wacha kuwe, na ikafanyika, na ikaweza kuwako.
Let there be. Let there be. Let there be. And it was. And it came to be. He is going to do it again.
Ataifanya tena.
But listen, my friend.
Nasikia rafiki yangu, Mungu hakai huko mbinguni ili aje aiseme, kwa sababu wewe uko na Roho wa Mungu.
God is not leaving heaven to come and say it because you have the Spirit of God. Say it.
Iseme, iseme, itatendeka, itatendeka.
Say it. It is going to happen. It is going to happen. What is that that is troubling you?
Ni nini hiyo inayekusumbua?
What is that that is so difficult to you?
Ni nini hilo ambalo ni gumu sana kwako?
Can you say it?
Iseme.
In all these things,
Katika mambo haya yote, katika mambo haya yote,
in all these things, we are more than conquerors.
sisi ni zaidi ya washindi.
You are penniless this morning.
Hauna hata dururu kwa mfuko asubuhi ya leo,
You cannot even give an offering this morning.
hata hauna ya kutoa sadaka asubuhi ya leo.
My sister, my brother, don't be worried.
Ndugu yangu, dada yangu, usijali.
Tomorrow, it's you who give a million.
Siku ya kesho ni wewe ambao utakayetoa sadaka ya milioni.
Hallelujah.
Haleluya.
I remember
Ninakumbuka
my brother, the late Gekwa,
ndugu yangu huyu ndugu wetu aliyeaga Gekwa,
when he came to me
wakati alipokuja kwangu
and told me,
na akaniambia, mchungaji,
Pastor, I want to go to London.
nataka kuenda Ulaya.
I looked at him.
Nikamtazama.
He was emaciated. He was very thin.
Alikuwa amekonda sana, alikuwa mnyonge,
He didn't have proper clothes.
hakuwa hata na mavazi mazuri.
He had come from Solai to bring some charcoal,
Alikuwa ametoka Solai na baiskeli kuleta makaa.
to bring to Mama some and then go and sell others.
Alitetea mama zingine na zingine aende auze.
And he sat there on the couch in my sitting room.
Na akakaa pale katika chumba changu cha kuketi.
And when I looked at him,
Na wakati nilimtazama,
telling me that I'm going to London, pray for me,
akiniambia kwamba niombee niende ng'ambo, Nilizuia kwanza.
I hesitated. But he told me, whether I will fly on wings,
Akaniambia, iwe ya kwamba nitapaa kwa mabawa,
whether I walk to London,
iwe nitatembea huko ng'ambo,
whether I'll go through the sea swimming,
iwe nitaendea kwa maji, ninaamini
I believe if you pray for me,
ikiwa wewe utaniombea nitafika pale.
I'll be there. He knelt
Akapiga magoti katika sakafu,
on the floor, and then I laid my hands.
nami nikamwekelea mikono.
I don't want to cheat. I was hesitant.
Sitaki kudanganya, nilikuwa nimesita sita, kwa sababu
Because who is this going to London?
ni nani huyu ambaye anaenda ng'ambo?
We were very close to with him.
Tulikuwa na urafiki wa karibu sana na yeye.
I knew almost everything about him.
Nilikuwa najua siri zake zote.
He used to open himself.
Alikuwa anatoa moyo wake kwangu,
And I knew what he's going through.
na nilijua yale ambayo alikuwa anapitia.
But I raised my faith.
Lakini nikainua imani yangu.
And I thought, God, God here, now help me.
Na nikaambia Mungu, sasa hapa Mungu nisaidie.
Because if I pray for this man and he doesn't go,
Kwa sababu nikiombea huyu mtu na akose njia ya kuenda, kila wakati atakulaumu Mungu.
he will ever blame you. He will ever blame the ministry.
Wakati wote atalaumu Injili.
He will never see
Hataweza kuona Mungu
the God he has thought we have.
ambaye anafikiria tuko naye.
And so he knelt there.
Kwa hivyo akapiga magoti pale, nami nikainuka,
And I rose. And I laid my hands on him.
nami nikamwekelea mikono na nikaomba.
And I prayed. When he woke up from there,
Wakati aliinuka kutoka pale,
I heard of him after 7 years.
nilisikia kumhusu baada ya miaka 7.
God had told me, I am in London.
Akanipigia simu akaniambia niko Ulaya
And I'm doing well.
na ninaendelea vizuri
And I have sent somebody with a suit.
na nimetuma mtu na suti.
I couldn't believe it.
Mimi singeamini.
I couldn't believe it.
Singeamini.
Somebody who could only afford a tin of charcoal
Mtu tu ambaye alikuwa anaweza tu kununua mkebe wa makaa
and bring it to Mama because he loved Mama so much.
na anamletea mama kwa sababu alimpenda sana.
Let me tell you, whatever you have,
Wacha nikuambie, lolote ulilo nalo, kuwa
can you be a blessing to somebody? It might be an open door that is God wants to do.
bariki mtu nayo inaweza kuwa mlango ambaye Mungu atapitia.
That charcoal that he brought that day
Huyu hiyo makaa aliyoleta siku ile ikafanyika dhabihu
became an offering for his wealth that you have seen him enjoy.
kwa utajiri ambao umemuona akiufurahia.
And he told me, I have sent a suit with somebody.
Na akaniambia kwamba nimetuma suti
With somebody.
na mtu fulani, ipokee.
Receive it. I thought it's the best gift I can give you.
Nilifikiria kwamba hilo ndio zawadi nzuri zaidi naweza kukupea.
Somebody who could not afford food for his children.
Mtu ambaye hangepata vyakula kwa watoto wake.
But in all these things, we are more than conquerors.
Lakini katika mambo haya yote sisi ni zaidi ya washindi.
And he had told me,
Na alikuwa ameniambia,
if you don't pray for me,
ikiwa wewe hautaniombea
and if I don't go,
na nikose kuenda,
I'll slaughter all these children
nitawachinja hawa watoto wangu wote,
of mine. I cannot watch them die.
siwezi kuwatazama wakifa.
I told him God is able.
Nikamwambia Mungu anaweza.
So he sent a suit, very expensive suit.
Kwa hivyo akatuma suti ya gharama sana.
I couldn't believe it.
Sikuamini.
A suit worth over 70,000 Kenya shillings.
Suti ambayo ni ya gharama ya 70,000 shilingi za Kenya.
Somebody who could not afford a meal
Mtu ambaye hangepata chakula ya wakati moja katika nyumba yake.
in his house. That's what God can do
Hivyo ndivyo Mungu anaweza kufanya
if you believe in him.
ikiwa unamwamini.
We call it foolishness faith.
Tunaiita imani ya kipumbavu.
Yes.
Ndio.
And when you believe that way,
Na wakati unaamini na njia ile, haurudi nyuma, unakaa pale.
you don't go back. You stay there. It's not what you see, but what you believe.
Si kile unachoona, lakini kile ambacho unaamini.
God, who has called you, did not make all the things that he made
Mungu ambaye amekuita hakufanya vitu vyote alivyovifanya
through what he could see.
kupitia kwa kile alikuwa anaona.
Before then, there was no world.
Kabla ya hiyo hakukuwa na dunia.
Hallelujah.
Hallelujah.
Before that, there were no seas.
Kabla ya hiyo hakukuwa na ziwa.
Before that, there were no mountains.
Kabla ya hiyo
There were no cows.
hakukuwa na milima wala ng'ombe.
There were no fish.
Hakukuwa na samaki.
There were no hippopotamus.
Hakukuwa na hizo, hakukuwa na ng'ombe.
There were no cows. But in faith,
Lakini kwa imani
he spoke them to be.
akasema ziwe.
Can you speak your life to be?
Hebu sema. Sema maisha yako vile atakuwa.
Speak what you want.
Sema kile unataka, kitakuweko.
It will be. If it is in the name of Jesus,
Ikiwa ni katika jina la Yesu itaweza kufanyika.
it will happen. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
In all these things, we are not afraid.
Katika mambo haya yote hatuogopi.
We know we are more than a conquerors.
Tunajua kwamba sisi ni zaidi ya washindi.
You can see my wife sitting there.
Mnaweza kutazama mke wangu ameketi pale.
She was bedridden for a whole week.
Aliweza kuwekwa kitandani kwa majuma mawili.
For 2 weeks, she couldn't rise.
Hangeweza kuinuka.
She was on bed rest
Alikuwa katika kitanda cha maradhi
with 10 kilos on her feet,
akiwa amefunguliwa kilo 10 kwa miguu,
pulling her back.
ili kuvuruta mgongo wake.
Today, by the grace of God,
Leo kwa neema ya Mungu ameketi pale.
she is seated there. Hallelujah!
Haleluya!
Something she could not do.
Jambo ambalo hangelifanya.
This is the God that we believe in.
Huyu ndiye Mungu ambaye tunayemwamini katika mambo haya yote,
In all these things, in all that you're going through,
kwa yote ambayo unayopitia ndani yake.
hey, I'm telling you today, we are more than conquerors.
Na kuambia siku ya leo, sisi ni zaidi ya washindi.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. In all these things, we are more than conquerors.
Katika mambo haya yote tuna shida na zaidi ya washindi ya kushinda.
Through him, not through us,
Kwa yeye, si kupitia kwetu, aliyetupenda.
who loved us. Hallelujah.
Haleluya.
It's not through your brother.
Si kupitia kwa ndugu yako, si kupitia kwa dada yako,
It's not through your sister. It's not through your grandfather.
si kupitia kwa babu yako,
It's not because of what you will inherit from your father.
si kwa sababu ya kile utarithi kutoka kwa baba yako.
It's what you are inheriting from your Father in heaven.
Ni kile ambacho unarithi kutoka kwa baba yako aliye mbinguni.
It doesn't matter whether you have a father or you don't have a father, but you have a higher father.
Haijalishi kama uko na baba ama hauna, uko na baba mkuu.
Yes, my brother Joel.
Ndiyo ndugu yangu Yoeli,
It doesn't matter whether your father left you with anything or without.
haijalishi kama baba yako alikuachia kitu ama hakukuachia,
Tomorrow you'll be a millionaire.
kesho utakuwa milionea.
Not because of your father, but because we have a Father who is in heaven.
Si kwa sababu ya baba yako, lakini kwa sababu tuko na baba ambaye ako mbinguni.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
In all these things, we are more than conquerors.
Katika mambo haya yote sisi ni zaidi ya washindi kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda.
Through him who loved us. Through him who loved us. For I am persuaded
Kwa maana nimekwisha kujua
that neither death, nor life,
hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo
no angels, no principalities, no power, no things present, no things to come, no height, no depths,
wala yatakuwepo wala wenye uwezo wala walio juu wala walio chini wala kiumbe kingine chochote
nor any other creature shall be able to separate us from the love of God,
hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu
which is in Christ Jesus, our Lord.
ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana wetu, Bwana wetu, Bwana wetu.
Our Lord. Our Lord. There is nothing that can separate you from God.
Hakuna kitu chochote kinaweza kukutenganisha na Mungu.
There is nothing that can prevent you from receiving what God has for you.
Hakuna kitu ambacho kinaweza kukuzuilia kukupokea kile ambacho Mungu ako nacho kwako.
It's only your sins that can do that.
Ni dhambi zako tu ambazo zinaweza kufanya hivyo.
Else,
La sivyo uko na kila kitu.
you have everything. He who created everything is the owner of everything.
Yeye aliyeumba kila kitu ndiye mwenye kila kitu.
The clothes are made from his materials.
Hata nguo zinatengenezwa kutoka kwa vifaa vyake.
The cars are made from his materials.
Magari yanatengenezwa kutokana na vyombo vyake.
So all this belongs to God our Father.
Kwa hivyo yote ni ya Mungu wetu Baba yetu,
And he can give us all of them.
na anaweza kutupa vyote.
1 Corinthians 15 verse 57.
Wakorintho wa kwanza 15.
But thanks be to God
Lakini asante kwa Mungu
who gives us the victory.
ambaye anayetupea ushindi.
There is victory.
Kuna ushindi.
I am telling you, you that are watching us.
Ninakwambia wewe ambaye unayetutazama, ndio,
Yes. But thanks be to God
shukurani kwa Mungu
who gives us the victory.
anayetupa ushindi.
He gives us the victory.
Anatupa ushindi.
He will give you victory in whatever you are going through,
Atakupa ushindi kwa kila kitu ambacho unapitia,
in whatever pain you are in,
kwa uchungu wote ambao uko ndani yake,
in whatever suffering you are in,
katika mateso yote ambayo uko ndani yake,
in whatever you have lost, in whatever battle you are doing,
kwa chochote ambacho umepoteza, kwa vita vyote ambavyo unapigana, yeye anatupa ushindi.
He is giving us victory. He is giving us victory.
Anatupa ushindi.
But thanks be to God who gives us victory through our Lord Jesus Christ.
Lakini shukrani kwa Mungu anayetupa ushindi kupitia kwa Kristo Yesu.
He is giving us victory.
Anatupa ushindi.
He is giving us victory. He is giving you victory.
Anatupa ushindi, anakupa ushindi.
Say, I receive victory from the Lord.
Sema napokea ushindi kutoka kwa Bwana.
I receive victory from the Lord.
Napokea ushindi kutoka kwa Bwana.
Yes, victory is yours over all that you are going through,
Ndio. Ushindi ni wako juu ya kile unachopitia,
over all that you are trying to fight against.
juu ya yote ambayo unajaribu kupigana nayo.
It's not about you.
Si kuhusu wewe, ni kuhusu Kristo Yesu.
It's about Christ Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
It's about Him who has all the power.
Ni kumhusu yeye ambaye ako na nguvu zote.
You don't have the power, my friend.
Wewe hauna nguvu ndugu yangu,
You don't have the strength, my friend.
hauna nguvu rafiki yangu.
I am weak, but He is strong.
Mimi ni mdhaifu lakini yeye amejaa nguvu.
I am weak, but He is very strong.
Mimi niko na udhaifu lakini yeye ana nguvu nyingi.
You are weak, but He is very strong.
Wewe ni mdhaifu lakini yeye ako na nguvu nyingi.
And we are not walking through in our power,
Na hatutembei kwa nguvu zetu,
but we are walking in His power.
lakini tunatembea kwa nguvu zake.
Hallelujah. And when you walk in His power,
Haleluya. Na wakati tunatembea kwa nguvu zake,
you can walk through the seas.
unaweza kupitia kwa ziwa.
Yes, yes.
Ndio, ndio.
Moses told them, stand still, stand still, and see the salvation of the Lord.
Musa akawaambia, simameni imara, simameni imara na muweze kuona wokovu wa Bwana.
I say this morning to somebody who is suffering and who is contemplating otherwise, I'm telling you, wait a minute, wait a minute, wait a minute, and see
Nasema asubuhi ya leo kwa mtu ambaye anayeteseka na yeye anayefikiria kufanya jambo lingine, ninakuambia goja kwa dakika, goja kwa dakika, goja kwa dakika. Ninaona anauone
the salvation of the Lord.
wokovu wa Bwana.
Tomorrow, tomorrow, it will not be like today.
Siku ya kesho, kesho haitakuwa kama leo.
Blessed be the name of the Lord. Can you give God a mighty hand clap?
Jina la Bwana libarikiwe. Tushangilie Bwana kwa makofi. Thank you Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tomorrow will not be like today.
Kesho haitakuwa kama leo.
The children of Israel were at the back.
Wana wa Israeli walikuwa nyuma,
They were at just next to the Red Sea.
walikuwa katika ufuo pale katika bahari ya Shamu.
In the Red Sea, there were so many whales.
Katika bahari ya Shamu kulikuwa na wanyama wengi ndani,
There were so many things.
kulikuwa na vitu vingi na hata ile kina.
And the depth. Hallelujah.
Haleluya.
And here the enemy is coming.
Na hapa adui amekuja,
Doesn't matter who is surrounding you.
haijalishi nani anayekuzunguka.
Stand still.
Simama imara, simama imara
Stand still. And see
na uweze kuona Bwana
the Lord delivering you from what is just glaring to you, at you.
akikukomboa kutoka kwa hicho ambacho kimekukodolea macho.
Yes, He is God.
Ndio, yeye ni Mungu.
Stand still and see the salvation of the Lord.
Simama imara na uone wokovu wa Bwana.
This was the giant of faith, Moses.
Huyu alikuwa ni jitu la imani Musa.
He knew what God had told him in the burning bush.
Alijua kile Mungu alikuwa amemwambia katika kichaka kilichoteketea.
And so he communicated it to his people.
Kwa hivyo aliweza kuwapasha watu wake.
But thanks be to God who gives us the victory through our Lord Jesus Christ.
Lakini shukrani kwa Mungu ambaye anayetupa ushindi kupitia Yesu Kristo.
Are you ready for the victory that is coming?
Je, uko tayari kwa ushindi unaokuja?
Are you ready for the victory that is coming?
Je, uko tayari kwa ushindi unaokuja?
And everybody will look at you
Na kila mmoja atakutazama na kusema, wa, je, huyu ni fulani wa fulani?
and say, wow, is this so and so? But it's not about yourself.
Lakini si kukuhusu wewe, ni kuhusu yeye.
It's about him. The children of Israel walked on a dry land.
Wana wa Israeli walipitia katika nchi kavu.
How God filled the sea with sand
Vile alivyo Mungu alivyojaza hilo bahari na mchanga, na akafanya barabara,
and made a road and stopped the whales
na akasimamisha hao wanyama wa bahari,
and stopped the crocodiles
na akanyamazisha,
and stopped the snakes of the sea.
na hata akasimamisha nyoka wa baharini,
And then they crossed on a dry land.
nao wakavuka katika nchi kavu.
I would want to sit next to Moses one day
Ningetaka kukaa kando ya Musa siku moja na kumuuliza, ndugu,
and ask him, brother, how was it? How did it feel?
Je, iliweza kujazika namna gani?
How
Je, ilisikika namna gani?
was it like when you are crossing over?
Ilikuwa inakaa namna gani wakati unapita?
Surely you not understand.
Kwa hakika hakuelewa.
He just crossed.
Yeye tu alivuka.
I'm telling somebody here, not long time ago, what you are suffering from now
Na pia mtu fulani hapa, si muda mrefu, kile ambacho unateseka kwacho sasa itakuwa ni historia.
will be history. Yes.
Ndio.
What you are going through now
Kile ambacho unapitia sasa
will be tales to be told.
itakuwa ni hadithi ya kutoa.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Only believe.
Wewe amini tu.
Only believe.
Amini tu.
All things are possible.
Yote yanawezekana.
I say only believe.
Nasema amini tu.
All things are possible.
Mambo yote inawezekana.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
What is too hard for him?
Ni nini ambacho ni kigumu kwake?
Is it to give you a skirt?
Ni kukupea hilo vazi?
Is it to give you a job?
Ni kukupea kazi?
He can sack 1,000 people. I can sleep with the lions.
Ya kwamba naweza kulala na simba?
Yes.
Ndio.
Like Daniel and the others.
Kama Danieli na hata wale wengine.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And they can be my blanket.
Na hao simba wanaweza kuwa blanketi yangu.
And they can be my electricity.
Na wanaweza kuwa nuru yangu, stima yangu,
Stima. To give me warmth.
ili kunipa joto.
Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
And in the morning, they wipe my eyes.
Na asubuhi wananipanguza macho yangu
Yes, so that I can see properly.
ili niweze kuona sawa sawa.
Hallelujah!
Haleluya!
This is our God.
Huyu ndiye Mungu wetu.
This is our God who gives us victory.
Huyu ndiwe Mungu wetu anayetupa ushindi.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
1 John 4:4.
Yohana wa kwanza 4:4.
Little children.
Watoto wachanga.
Little children.
Watoto wachanga.
This is the beloved John.
Huyu ndiye mpendwa Yohana.
And because he was 85 years, 90 years,
Na kwa sababu alikuwa miaka 85 ama 90, alikuwa anaita kila mmoja mtoto mchanga kwa sababu alikuwa mzee sana, na wale wengine walikuwa wachanga.
he used to call everybody little child because he was very old. And all the others were youths. And here he addresses them.
Na hapa anawaambia, nyinyi watoto wadogo
Little children, you are from God.
mwatokana na Mungu.
Little children, you are from God and have overcome them.
Watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mumewashinda,
For he who is in you
kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu
is greater than he who is in the world.
kuliko yeye aliye katika dunia.
You have overcome.
Nyinyi mumeshinda.
You have overcome corona.
Umeshinda corona,
You have overcome tuberculosis.
umeshinda TB,
You have overcome AIDS.
umeshinda ukimwi,
You have overcome everything.
umeshinda kila kitu,
You have overcome everything.
umeshinda kila kitu.
Little children, allow John to advise you.
Watoto wadogo, ninataka kuwashauri.
Allow John to advise you and tell you, little child, little child, you are from God.
Kubali Yohana akushauri na akwambie, mtoto mdogo, mtoto mdogo, unatokana na Mungu.
How many are from God here?
Ni wangapi ambao wametokana na Mungu hapa?
How many are of God here?
Ni wangapi ambao ni wa Mungu hapa?
And you have overcome.
Nanyi mumeshinda,
You have overcome them.
mumewashinda.
You have overcome of everything that you are going through.
Umeshinda kila kitu ambacho unachopitia.
You have overcome your lust.
Umeshinda tamaa yako,
You have overcome your wants.
umeshinda mahitaji yako
Whatever the body is telling you to have.
yote ambayo mwili anakuambia uwe nayo.
It's not you who is going to say no.
Si wewe utakaye kusema la,
It is him through you.
ni yeye kupitia kwako.
You have overcome them.
Umewashinda kwa sababu yeye aliye ndani yako ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia.
For he who is in you is greater than he who is in the world. Hallelujah.
Haleluya.
Ah, my God, you better believe that.
Mungu wangu, ni heri uamini hiyo.
You better believe that.
Ni heri uamini hivyo.
You have overcome the hunger.
Umeshinda
You have overcome the hunger.
njaa. Umeshinda njaa.
What are these doves telling us?
Hizi njiwa zinatuambia namna gani?
The peace of God.
Amani ya Bwana.
Corinthians 2:14.
Wakorintho wa pili 2:14.
Thanks be to God
Shukurani kwa Mungu
who is in Christ.
Ila Mungu ashukuriwe anayetushangiliza daima katika Kristo.
But thanks be to God who in Christ always leads us in triumph procession.
Ila Mungu ashukuriwe anayetushangiliza daima katika Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
But thanks be to God who in Christ
Ila Mungu ashukuriwe ambaye katika Kristo
always leads us in triumph
daima anayetushangiliza,
processions,
anatushangiliza
and through us
na kuidhihirisha, na kupitia kwetu
spreads the fragrance
analeta harufu, anadhihirisha harufu
of the knowledge of him everywhere.
ya kumjua yeye kila mahali.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
But thanks be to God who in Christ always
Ila Mungu ashukuriwe ambaye katika Kristo daima
leads us in triumph.
anatushangiliza.
There is no time that you are defeated.
Hakuna wakati ambao unashindwa.
There's no time that you'll be defeated.
Hakuna wakati utakaposhindwa.
Hallelujah.
Haleluya.
God will always lead you in triumph procession,
Kila wakati Mungu atakuongoza katika ushindi,
in singing about your victory.
katika kupokea ushindi wako.
Not at any time that God has planned that you be defeated and you be sad.
Hakuna wakati wowote ya kwamba Mungu amepanga ya kwamba utashindwa na uwe na huzuni.
Sadness and sorrow
Huzuni na kuhuzunika ni za shetani.
belongs to the devil. When you are sorrowful, when you are sad,
Wakati wewe uko na umehuzunika, wakati wewe una huzuni, jua
know that the devil is at work.
ya kwamba shetani ndiye ako katika kazi.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
And you better understand that.
Na ni vizuri uelewe hivyo.
Who leads us in triumph procession?
Ambaye anayotuongoza daima katika ushindi.
God always leads you in triumph procession.
Mungu kila wakati anakuongoza katika njia ya ushindi, ya kushangilia,
Ya kushangilia. And you go shouting of the victory of the Lord.
na unaenda ukipasa sauti ya ushindi wa Bwana.
And through us spreads the fragrances of the knowledge of him everywhere.
Na kupitia kwetu anaidhirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali.
And when you are triumphed,
Na wakati umeshangilia,
when you are triumph,
wakati uko na kushangilia kwako,
you spread it all over, telling people
unaieneza kila mahali, ukiambia watu
the world is tired
dunia imechoka juu ya watu
of a people that have no history
ambao hawana historia ya kushangilia, ya ushindi Yesu.
of triumph, ya ushindi. That means we conquer through Jesus Christ.
Hiyo inamaanisha ya kwamba tuna shida kupita kwa Kristo Yesu.
And the one who conquers,
Na yeye ambaye anaye shida kama wewe
like you, will have this heritage.
atakuwa na urithi huu,
And I will be his God.
nami nitakuwa Mungu wake,
And I will be his God.
nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu.
And he will be my son who conquers. And you don't conquer on your own strength.
Anayeshinda na haushindi kwa nguvu zako wewe mwenyewe,
In your own strength, you conquer through Christ Jesus.
kutumia nguvu zako mwenyewe, una shida kupitia Kristo Yesu.
Say, I will conquer because I believe.
Sema nitashinda kwa sababu ninaamini, kwa sababu ninaamini, kwa sababu ninaamini katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu.
Because I believe. Because I believe in Jesus Christ, the Son of God. I am a conqueror.
Mimi ni mshindi.
Satan, I am a conqueror.
Sema mimi ni mshindi, si kwa sababu yangu mimi mwenyewe, lakini kwa sababu ya Yesu.
Not because of myself, but because of Jesus. I am victorious.
Mimi ni mshindi, si kwa sababu yangu, lakini kwa sababu ya Yesu.
Not because of me, but because of Jesus. Hallelujah. I will conquer because he conquered.
Haleluya. Nitashinda kwa sababu yeye alishinda, na yeye aliyeshinda ako ndani yangu.
And he who conquered is in me. That's why I am victorious.
Ndiposa mimi ni mshindi.
Satan, listen.
Shetani sikia, mimi ni mshindi
I am a conqueror. And I have overcome you
na nimekushinda
through Jesus Christ.
kupitia kwa Kristo Yesu.
It's very sad
Ni ya huzuni sana kwa mtu yeyote
for anybody who professes Christ Jesus
ambaye anatangaza Kristo Yesu
to be defeated.
kushindwa.
Hallelujah.
Haleluya.
It's very, very sad.
Ni ya huzuni sana sana.
And when you are defeated, the whole heaven falls in sadness
Na wakati umeshindwa, mbingu yote inaanguka katika huzuni
because of one child of God
kwa sababu ya mwana mmoja wa Mungu
that has been defeated.
ambaye ameshindwa.
So you bring sorrow to the whole heaven.
Kwa hivyo unaleta huzuni kwa mbingu yote,
And every creature in heaven becomes very, very sorrowful.
na kila kiumbe mbinguni kinafanyika kuwa na huzuni sana.
Can you allow Jesus to overcome through you, even in these times?
Hebu muruhusu Yesu kushinda kupitia kwako, hata katika nyakati hizi,
And worse times are coming.
na hata nyakati mbaya zinakuja,
They are not here yet.
hazijafika sasa.
Can you prepare for the worst?
Hebu jiandae kwa sababu ya mabaya zaidi.
This is just, I say, Corona is just a test and a practice.
Ni mtihani tu wa kile kitakuweko. Nasema ni kiojo tu na kufanyia mazoezi.
You are practicing how you will fight the bigger one.
Unafanya mazoezi vile ambavyo utakao pigana na ile kubwa.
Joel, you are practicing how you fight the bigger one.
Yoeli, unafanya mazoezi vile ambavyo utakao pigana na ile kubwa.
Listen, listen, listen.
Sikia, sikia, sikia.
When David was in the
Ya kanisa,
lion has come.
simba amekuja, kuna dumba na kuna Goliatho katika maisha yako
There is the bear and there is Goliath in your life before you enter eternity.
kabla hujaingia katika umilele.
Where are you going to be?
Je, utakuwa wapi?
Are you going to conquer all of them?
Je, utaweza kushinda zote?
Yes.
Ndio.
They are tests and they have stages.
Kuna mitihani na iko na viwango, lakini nashukuru Bwana Mungu wa Daudi
But thank be to God, the God of David won in David.
alishinda ndani ya Daudi.
David stood
Daudi alisimama
and told that giant, listen to me.
na akaambia lile jitu, nisikilize,
You come to me with spear and swords, but I come to you in the name of my Lord.
unakuja kwangu kwa mkuki na upanga, lakini naja kwako katika jina la Bwana wangu.
Hallelujah. It is only through the name of the Lord
Haleluya. Ni kupitia tu kwa jina la Mungu
who gives us strength to conquer that you can conquer.
ambaye anayetupa nguvu za kushinda, ambapo unaweza kushinda.
And I'm telling the church everywhere in the world,
Na niambia kanisa katika mahali popote duniani, fanya mazoezi vizuri.
practice well. Practice well.
Fanya mazoezi vizuri, kwa sababu
Because it is not going down.
haiendi chini,
Things are going to be hotter.
mambo yatakuwa moto zaidi.
Daniel, Shadrach, Meshach, and Abednego.
Shadraka, Meshaki na Abednego, mfalme alisema
The king said, heighten the fire
uweza kuongeza moto mara 7.
7 times. It was one time, twice, thrice, 4 times, fifth time, sixth time, seventh time, the Son of Man appeared.
Ilikuwa ni mara moja tu, mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita, mara ya saba, mwana wa Mungu akatokea.
It will not be until the seventh time
Itakuwa tu ni mpaka mara ya saba ya kwamba mwana wa Mungu atatokea ili kukukomboa.
that the Son of God will appear to deliver you. Hallelujah.
Haleluya.
It will not be until the seventh time.
Ni mpaka tu mara ya saba.
So be strong now.
Kwa hivyo pata nguvu sasa.
The first time.
Mara hii ya kwanza,
The second is coming, the third is coming, the fourth is coming, the fifth is coming, the sixth is coming, the seventh, the hottest will come.
mara ya pili na ya tatu na ya nne inakuja, na ya tano inakuja, ya sita inakuja,
And that is when the Son of God appears.
ya saba ambayo ndio moto zaidi, na pale ndipo mwana wa Mungu atatokea.
Kile unapitia ni sosa bwana. Hello?
Halo, halo,
Hello? Kile unapitia ni sosa. Corona ni sosa bwana. Can you prepare for the seventh time?
jiandae kwa mara ya saba.
How, if you are defeated now,
Ikiwa utashindwa sasa,
my friend,
rafiki yangu,
lust is ni sosa. Tamaa ya mwili
hiyo hali ya tamaa ni kitu tu kidogo, ni nyongeza tu kidogo.
ni sosa bwana. If you You are defeated by your lust.
Kama unashindwa na tamaa yako,
How will you overcome a sword?
utawezaje kushinda upanga?
We are in practice.
Tuko katika mazoezi.
We are in practice.
Tuko katika mazoezi.
So fight well.
Kwa hivyo pigana vizuri.
Practice well.
Fanya mazoezi vizuri.
Practice well.
Fanya mazoezi vizuri. Kwa sababu
Because the seventh time, the sixth time, the fifth time, the fourth time is coming.
mara ya saba, mara ya sita, mara ya tano, mara ya nne inakuja.
Hit the fire.
Ongeza moto.
Satan is saying, hit the fire so that they can turn to me.
Shetani anasema ongeza moto ili waweze kunigeukia.
Yes.
Ndio,
Until the seventh time.
mpaka mara ya saba.
And you know, in godly education, the seventh time is the fullness of God.
Na unajua katika masomo ya Mungu mara ya saba ni utimilifu wa Mungu.
When things get to the seventh time,
Wakati mambo yanafika mara ya saba,
then the fullness of God comes
pale utimilifu wa Mungu unakuja na unakufunika.
and covers you. And then that is the time God comes personally.
Na pale ndipo Mungu anakuja yeye binafsi.
All the other times you can fight by your own.
Kila wakati huo mwingine wote unaweza pigana ukiwa peke yako.
Yes, by the strength he gives you.
Ndio, kwa nguvu ambazo anakupa.
But when the seventh time comes, he cannot allow it.
Lakini wakati inafika mara ya saba, haiwezi kuiruhusu.
He will not.
Hata iruhusu.
He will come himself.
Yeye mwenyewe atakwenda kuendelea.
You will see the heritage.
Utaweza kuona ule urithi.
The one who conquers will have this heritage.
Yeye anayeshinda atayarithi haya,
And I will be his God.
nami nitakuwa Mungu wake,
And he will be my son.
naye atakuwa mwana.
You will never be a son of God
Hautakuwa mwana wa Mungu,
ikiwa hako ka kijana kamekuangusha. You will not be a daughter of God
hautakuwa binti wa Mungu.
if hako kabwana kamekuangusha. Hallelujah.
Haleluya.
But he who conquers will have the heritage.
Lakini yeye anayeshinda atakuwa na urithi.
I want to have the heritage
Nataka kupata urithi kwa sababu nitashinda.
because I will conquer. Galatians 2:20.
Wagalatia 2:20.
I have been crucified with Christ.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo.
Them that are crucified with Christ,
Wale ambao wamesulubiwa pamoja na Kristo
they don't feel the pain of persecutions.
hawasikii uchungu ya mateso.
That's why
Na
Peter would say in boldness, don't crucify me like my Jesus.
Petero angesema kwa ujasiri, msiniagike msalaba, msinisulubishe kama mkubwa wangu,
Don't crucify me like my master.
msinisulubishe kama bwana wangu,
But crucify me
lakini sulubisheni
upside down.
kichwa kikiangalia chini.
He didn't ask them not to crucify him.
Hakuwauliza wasimsulubishe.
He was ready.
Alikuwa tayari.
He was ready.
Alikuwa tayari.
He was ready.
Alikuwa tayari.
Because he wanted to be crucified with Christ.
Kwa sababu alitaka asulubishwe pamoja na Kristo.
Before he went to the cross, he was crucified with Christ.
Kabla hajaenda msalabani, alikuwa amesulubishwa na Kristo.
When Christ went to the cross, and when it came to his time to be crucified, he said, I cannot pretend I am Jesus.
Wakati Kristo alienda msalabani, na wakati ambapo ulifika wake kusulubishwa, siwezi kujifanya kama Yesu.
I want to bear more shame
Nataka niaibike zaidi sana
and be crucified head down.
na nisulubishwe kichwa kikiangalia chini.
But I am not afraid of being crucified
Lakini mimi siogopi kusulubishwa kwa
because
sababu
I have been crucified with Christ. It is not the time you were crucifying me.
nimesulubishwa pamoja na Kristo.
I was crucified when Christ was crucified.
Si wakati ambapo mnanisulubisha, nilisulubishwa wakati Yesu alisulubishwa.
And it is no longer I who lives.
Na si mimi tena niishie.
Tell your desires,
Ambia tamaa zako,
I have been crucified with Christ.
nimesulubishwa pamoja na Kristo.
So my mouth cannot taste pombe.
Kwa hivyo mdomo wangu hauwezi kuonja pombe.
My mouth cannot taste anything that is not godly.
Kinywa changu haziwezi kuonja kitu chochote ambacho si cha kiungu.
My mouth is dead.
Kinywa changu kimekufa.
All My organs are dead
Viungo vyote vyangu vimekufa
of doing evil.
Kwa kufanya maovu.
Why?
Kwa nini?
I am crucified with Christ.
Nimesulubishwa na Kristo.
Nevertheless, never, it is no longer I who live,
Si mimi niishie tena,
but Christ who lives in me.
bali Kristo yu hai ndani yangu.
Even if you see me walking,
Hata ukiniona nikitembea, mimi siko hai.
I'm not alive. I cannot desire those things you are trying to bring to me.
Mimi siwezi kutamani hizo vitu unaniletea.
I cannot desire bribes.
Mimi siwezi kutamani hongo.
I cannot desire
Siwezi kutamani
the things of lust.
vitu ambavyo ni vya tamaa baya.
I cannot desire the things that do not glorify God.
Siwezi kutamani vitu ambavyo havimtukuzi Mungu.
Because I've been crucified. I'm dead to them.
Kwa sababu nimesulubishwa, nimekufa kwa sababu ya hizo.
I am dead to them. I have been crucified with Christ.
Nimezifia hizo.
It is no longer I who lives.
Ambaye alifanya kazi hii yote.
Friends, God did all this work
Marafiki, Mungu alifanya kazi hii yote
so that you can have life and have it in abundance.
ili uweze kuwa na uhai na uwe nayo tele.
He can protect you even in this time.
Anaweza kukulinda hata nyakati hizi
And you go out
na uweze kutokea
in great victory.
ukiwa na ushindi mkubwa.
Who amongst us
Ni nani katikati yetu?